Tunayo furaha kubwa hii leo tumefanikiwa kuzindua jezi Simba Sports Club. Tulikuwa tuna shauku kubwa ya wewe Ayomo umeweka mic hapa, mpiga picha yako ndo kwanza anaangalia kubadilisha betri na mimi sisimami, naendelea na interview. Tunayo furaha kubwa hii leo kufanikiwa kuzindua jezi zetu. Watu wengi walikuwa wakisubiri jezi hizi, watu wengi walikuwa wakisubiri kuona Simba anakujaje msimu huu, watu wengi walikuwa wanasubiri kumuona Jayrutty anakujaje kwenye jezi zake msimu huu. Shauku ikawa ni kubwa, ndio maana unaona hata vita ya watu kutafuta jezi ya Simba ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Lakini yote kwa yote leo tumefanikiwa kuizindua jezi na kuitangaza jezi ya Simba Sports Club. Ni furaha kubwa kwa kila mwana Simba kuishuhudia jezi yake. Binafsi ninayo furaha kubwa sana na ninamshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa miongoni mwa binadamu ambao wameiona jezi ya Simba msimu huu. Najiona ni mwenye bahati kubwa kweli kweli. Najiona Mwenyezi Mungu amenipendelea pakubwa kunipa pumzi ya kuiona jezi ya Simba mwaka huu. Kusema kweli, kila ambaye ameiona jezi ya Simba ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumefanikiwa kuona kitu kilichokuwa bora kweli kweli katika maisha yetu. Tangu na Simba tumeanza kuvaa jezi miaka ya 1930 huko, hatujawahi kuvaa jezi ya kiwango cha namna hii. Hatujawahi kuvaa jezi. Kwanza jezi hii ukiitazama quality yake, kwa maana ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu sana, lakini mtazama material yaliyotengenezewa jezi hiyo ni ya kiwango cha fantastiki. Lakini kama haitoshi, ukiangalia michoro pattern ya ile jezi ni ya kiwango cha standard ya dunia. Yote kwa yote, sisi kama wanasimba tuna kila sababu ya kumpongeza Joseph Regasira, mkurugenzi wa Jayrutty, kwa kutuletea jezi iliyokuwa bora kweli kweli.
Semaji, tumeiona balcony kwenye jezi, unaweza kusema maana tunafahamu kwa Afrika Al Ahly peke yake ndio timu ambayo wana jezi.
Ya balcony ambayo imewekwa ni kwa ajili ya ku rectify original. Inakaa upande wa kulia mwa jezi yako. Ukishachukua jezi yako mwana Simba, yani usikubali umenunua jezi ukaivaa moja kwa moja au ukaondoka nayo moja kwa moja. Ukishachukua pap, nenda chini kwenye pindo la kushoto au kulia, angalia utakuta kuna vidude viwili, kimoja kuonesha bidhaa ilikotoka, pili ambacho mbele yake kimeandikwa Diadora, nyuma yake kuna barcode ama QR code. Ingiza pale kwa kutumia kamera yako ya simu, itakupeleka moja kwa moja kwenye website ya Diadora. Huko maana yake hiyo bidhaa ni original na ni halali kwako mwana Simba. Mwana Simba, epuka kuvaa vitu feki. Mwana Simba mwenye hadhi kubwa, mwenye heshima ya kubwa, unavaaje jezi feki mwana Simba? Nenda kavae jezi original ya mnyama kutoka Diadora.
Shauku ya wanasimba wengi ilikuwa kusubiri jezi kwa ukubwa wake na wameisubiri kwa hamu kubwa sana toka inaanza kutangazwa mpaka imetolewa leo. Pengine shauku kubwa hii imetengenezwa na nini sasa? Ni uwepo mdhamini mpya au na namna ambavyo Simba imejiweka?
Mzabuni mpya, watu wanataka kumuona anakujaje mwaka huu. Umeona bana, hilo lilikuwa ni
Unamchungulia yupo?
Au kuna kingine umekiona?
Yupo sawa, anawaka.
kapita mwanamke mzuri hapa sasa,
Wewe tena.
kumbe ni mke wangu.
Semaji.
Nimeshtuka, nani yule?
Angekuwa sio mke wako.
Angalia vizuri, kumbe wife.
Ya, kumbe ni yule yule.
Yule yule.
Ulichagua basi.
Ulichagua?
Chombo.
Uamini kama niona miliki.
Haki ya Mungu, leo ni hatari.
Ana ukawaka.
Nilikuwa najiandaa kuita bwana, kumbe wife.
Ungeumbuka.
Ai baya. Umeona bwana? Shauku ya kwanza ni mzabuni mpya. Watu wanataka kumuona huyu naye anakujaje? Wanasema kipya kinyeme. Na nyie mnajua penzi jipya linavyokuaga linakuaga lina muwasho muwasho.
Sawa.
Kwa hiyo watu wanataka kumuona anakujaje Jayrutty, lakini mdhamini mkuu mpya anakaaje kwenye jezi zetu. Kwa hiyo haya yote yalikuwa yanatengeneza shauku, lakini kama haitoshi, jezi kutoka Diadora inafananaje? Haya yote yakawa yanaongeza hamu kwa wanasimba kutaka kuiona jezi.
Na ndio maana jezi yetu imefuatiliwa, imetafutwa, imechimbuliwa. Watu wameanza kuijadili jezi yetu kabla haijazinduliwa, namna gani ilivyokuwa inawashawasha watu. Yote kwa yote tumezindua jezi na kila mwana Simba ameona jezi yetu inafananaje. Nilisema siku zile kwenye mkutano, nikasema ile jezi iliyozinduliwa sijui kama ni jezi yetu.
Ile iliyosambazwa mtandaoni.
Ile iliyovuja ile. Lakini kama ni jezi yetu ile, tutakuwa tumepata jezi bora sana, kwa sababu pamoja na kwamba imetumika kamera ya Mavala kupiga picha ile jezi.
Yeah, Phoenix.
Lakini bado jezi imeonekana kuwa bora na nzuri. Maana yake hii jezi tukiiona kwenye uhalisia wake itakuwa jezi ni ya kiwango na leo kila mtu ameiona jezi yetu. Picha sio kama zimeeditiwa, picha zenyewe, lakini hata mtu mwenyewe akivaa unaona kabisa hii jezi ni ya daraja la juu kweli kweli.
Semaji pale kwenye nembo ya Simba pale kushoto, sijui mdhamini ameeleza, mzabuni ameeleza kwamba haipo ile ya kushonea tena
Ya, natamani ningekuwa nazo hapa nikawaonesha kwa demonstration, lakini bahati mbaya si nani anayo?
Ndio. Eh bwana Eh bwana Njoo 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 njoo.
Mlete.
pale pembeni pale.
Njoo bwana.
Enjoy. Tajiri vunja bei.
Njoo pita mpisha pita.
Njoo nikusalimie bwana. Bwana tajiri vunja bei yule.
Apite tajiri.
Njoo bwana usalimie bwana. Vunja bei tajiri yule. Vunja bei.
Apite hapo. Apite hapo.
Na.
So wewe sogea kwanza, apite vunja bei.
Tutakuita.
Ngoja utakuja dada.
Maduka yote ya Vunja Bei
We.
Ndio. Iringa, Mbeya, Mwanza, Arusha, maduka yote ya Vunja Bei, jezi za Simba zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja. Jumla ni 32,000, rejareja ni shilingi 45,000. Na sio hadithi ya kesho, ni hadithi ya hivi sasa. Tumesimama hapa, watu wako Sinza, wapo Kinondoni, wananunua jezi ya Simba Vunja Bei. Tajiri, mambo vipi?
Nashukuru.
Uko sawa?
Unaokota.
Atoe neno, uzi ameuonaje?
Na ukota eh?
Unaokota. Leo leo.
Basi. Na kiwango changu kisifanane na cha Mwijaku.
Uzi ameuonaje?
Hapana.
Ya kweli. Mimi nimekuzidi. Hebu waambie kuhusu jezi Vunja Bei.
Uzi umeuonaje pengine?
Najua duka lako uliweka jezi haujauza. Sasa hivi umeweka jezi duka limejaa. Umeona utofauti nakwambia, chagua biashara unielewi.
Ni zipi? Kusema kweli mauzo sasa hizi yamekuwa ni makubwa sana. Watu wengi wamejaa madukani. Nadhani unaona tumepost kwenye peji zetu na sisi tunaenda kufanya control.
Yeah.
Lakini maduka ya Dar es Salaam leo tutafunga saa 6 mpaka saa 7 na mikoani saa 2 asubuhi.
Usifunge mpaka watu waishe.
Watakufa watu.
Una akili sana.
Watu ni wengi.
Acha tuuze. Acha tuuze mpaka watu waishe.
Tutapata mada kitu.
Hiyo maiki yako iko vizuri na kata sema.
Basi sawa.
Simba ni sehemu ya upendo.
Ni kweli, ni kweli.
Kabisa. Kwa kesho asubuhi walio mikoani wote jezi zitakuwa zimefika kwa sababu jezi zimeondoka kwa ndege muda huu. Yeah.
Ndo raha tajiri sasa. Sio nasubiri mpaka
Safi kabisa.
Jezi ya Hilali.
sio nasubiri mpaka IT ndo usafirishe nani?
Jezi ya Ilala.
Usafirishe mzigo au magari ya magazeti. Amepakiza kwenye ndege mzigo na kwenda Mwanza. Wewe Vunja Bei una hatari bana kaka.
Kabisa moja mshukuru. Nashukuru sana.
Lakini jezi umeionaje?
Jezi kali sana. Sababu mimi ni mtaalamu wa hizo kitu na nimekaa humu na nimeshiriki kwenye mapinduzi ya jezi.
Nakujua.
Moja kati ya jezi kali kwa kutokea kwa mwaka huu 25 26.
Nakujua.
Hii jezi ni kali sana. Na nimeangalia details. Unajua unapoangalia jezi kikubwa unaangalia, unaweka attention to details.
Yeah.
Jezi details imenyooka sana kuanzia kitambaa. Kile kitambaa ni kitambaa kama cha Adidas. Kitambaa cha hatari kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwenye mauzo, unajua jezi inapotengenezwa nzuri, sisi wafanyabiashara wa jezi inatusaidia pia kupata faida kwa sababu jezi inakuwa inauzika haraka.
Yeah.
Jezi inapokuwa ina shida, jezi inakuwa haiuziki. Kwa sasa timu ikiwa inafanya vizuri, jezi ni nzuri, biashara jezi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuendelee tu kupambana na jezi fake kwa sababu watu wanaofanya jezi fake wanafahamika.
Inakwenda. Ndio.
Hata ukisema mimi nitaje wote 10 bora hapa na wataja, wanawarudisha nyuma vijana wetu. Wako Kariakoo, wako wengi. Wanawarudisha nyuma, mikataba hii mikubwa.
Si umtaje mmoja anatusumbua.
Wako wengi sana.
Mtaje mmoja anatusumbua sana.
Tutawataja.
Bana, nashukuru sana bana.
Tutawataja. Nashukuru.
Nashukuru.
Aje sasa yule mwenyewe.
Yule mwenyeji sasa njoo mwenyeji nielezee into details. Njoo.